Hongera sana kwa kupata nafasi ya pili. Natumai mwaka ujao nchini Uganda tutaweza kunyakua nafasi ya kwanza. Tukiendelea, timu ya taifa ya tenis ya wachezaji walio na changamoto za maumbile imefanya mazoezi yake ya mwisho ikijiandaa kwa mashindano ya Afrika nchini Ghana. Kenya iliwakilishwa na ama itawakilishwa na timu mbili ya wanawake na wanaume ambazo zitakuwa mbioni kusaka tiketi ya kufuzu mashindano ya Olimpiki ya wachezaji ambao wanaishi na ulemavu.
Tumepewa fursa kutokea saizi ni kama miezi miwili hivi tukiwa katika maandalizi na wakiwa wanatusaidia na all the facilities hapa Nairobi Club, na pia the government has chipped in, na tunatumai kuwa tumejiandaa vilivyo.
Goal yetu muhimu kabisa ni kuqualify for the Olympics because hii African Para Games, I mean Para Games ni tickets ya kwenda Olympics, direct ticket yani whoever atakayeshinda hii anaenda Olympics direct. So our main goal is to perform ama to participate in the Paralympics next year.
Kwa upande wa wanaume, hiyo ndio na kitu kidogo na chance ziko less compared na wanawake. Wanawake usishangae tukiwa kwenye jukwaa minimum bronze na kuenda kwa gold. Wanawake ndio wako na 90% chance, lakini wanaume 60%.
Naye mchezaji wa Manchester City Erling Haaland alitajwa kama mchezaji